Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV. Utopolo, nakagua gloves kwanza ama?
Ah, mimi niko vizuri, unaambia natenga ngumi za kwenda kumtwanga mkopesha mabeseni, yani mua yani. Niko vizuri kweli kweli, unaambia nipo.
Maana umenitisha mpaka kushinda kuendelea. Nilikuwa nataka kunipiga nini?
Unajua bwana, kuna watu wanatuchokoza bwana. Unajua bwana Julio anajiuliza, anakwambia eti mara ya mwisho kufungwa na Yanga ilikuwa lini? Ana zima data yule mbaba yule. Sasa situulize sisi, amuulize mashujaa kwenye mechi tuliokutana KMC alitwangwa ngapi? Alipigwa mkono pale. Sasa mwisho wa siku huyu naye naona ana hamu ya kupigwa mkono vile vile.
Anahamu.
Kwa sababu unaambia sisi tupo kama madaktari. Yaani sisi ukituongelea vibaya tunapokuja sasa tunakufanyia check up, sasa tumekuona unataka kufumuliwe goti tunakufumua kichwa.
Sasa
Sisi kama madaktari. Sasa huyu Julio naona kibarua chake, naona anataka kiote nyasi. Sasa tunataka kiotesha lini? Jumamosi. Bwana, nimezandani nasikia kapewa milioni 25 baba. Kwa hiyo tunakwenda kuzitapisha siku ya Jumamosi kaka.
Kabla hatujaliongelea hilo vizuri kabisa, naomba tuzungumzie kuhusiana na hili jambo ambalo limetrendi hapo jana tu. Hapo tuzungumzie bwana bodi ya ligi na TFF. Ligi inarudi na vilungu vya kutosha. Simba wamepewa kilungu chao cha milioni 5 kwa kosa la ule mtoto kwenda kuchukua taulo la goalkeeper wa Dodoma Jiji na kumwaga vimiminika fulani hivi.
Kwanza kamati ya 72 kuna swali moja nataka niwaulize. Kwanza faini waliotoa mbona kwanza ni ndogo kwanza.
Ni ndogo ile?
Kumbuka sisi tulipigwa lungu hapa baba, ile pesa ile mpaka ukimbebesha punda bebi. Sasa wamekwenda kwa watoto wa Mudi, ndio hapa ninapopajua kabisa bodi ya ligi kumbe ni mitoto ya Mudi. Kwa sababu Yanga alipigwa mabilioni ya pesa hapa mpaka tukasema Mungu wangu, mbona hiki kiama kama hii faini yote, mbona kama inaonekana vilabu vyote unavilipa mishahara pesa hii mbona ndefu sana. Ukimbebesha hata punda anavunjika miguu kwenye noa ile pesa upakii. Lakini unaona mitoto ya Mudi milioni 5. Sasa milioni 5 kama ndio kwetu tumepigwa milioni 5, sinaongea na rafiki yangu tu ale nilimo hiyo hela naituma kwenye Mpesa kaka au kwenye Tigo Pesa kaka. Kwa sababu kamati ya saa 72 tunaposemaga ni mitoto ya Mudi, ni mitoto ya Mudi kweli kweli. Kwa sababu milioni 5 kweli milioni 5. Hebu tuaje.
Pesa ndefu.
Kwa sababu kwanza swala lenyewe kwanza wana matukio aina tatu. Cha kwanza ile mashabiki yake imerusha machupa uwanjani. Wale ball boys kazi yao kuokota mipira, lakini mwisho wa siku wameacha kazi ya kuokota mipira. Mwisho wa siku wanaanza kumzonga yule golikipa Dodoma Jiji, wanaanza kumtupia michupa, mara sio amechukua taulo amelipeleka kule, mara sio amemwagia maji. Sasa ukiunganisha wale matukio unaweza ukakuta yani pale itakuwa kama ipigwe kama milioni 150 hivi, lakini mwisho wa siku milioni 5 kaka. Kaka.
Ipigwe milioni 1.
Milioni yani wale itakuwa wapigwe milioni tena. Hiyo faini ya pesa isingeishia kwenye faini ya pesa. Yani wangefungiwa kabisa uwanjani mashabiki katika mechi hizi ngapi? Katika hizi mechi 5 5 zilizobakia, mitoto wa Mudi ingefungiwa marufuku kukanyaga viwanjani. Kama CAF aliweza, kwa nini hao bodi ya ligi asiweze?
Hebu tupone weke vizuri. Unataka kuniambia kwamba Simba hii milioni 5 ni ndogo sana kwa wao kupigwa lungu hilo. Unataka iongezwe kiasi gani?
Unajua kuna msemo mmoja nakwambia mtoto mleavyo na ndivyo akuavyo. Nakwambia huruma sio malezi. Yaani pale ilitakiwa mtoto wa Mudi apigwe milioni 30 au milioni 200. Akipigwa milioni 200 kaka, kwa sababu hii inakuwa ni fundisho.
Hii milioni 200.
Kwani Yanga kule Yanga alipigwa faini kiasi gani? Kule kwenye uwanja wa Meja Sama milioni ngapi?
30. 30.
Sasa milioni 30 wewe unafikiri tena hiyo kwenda tena yule jirani kajitolea, njoo viumba vya huko vimejaa, njoo nibadilishie nani huku, njoo nibadilishieni nguo huku. Tukapiga milioni 50 kule. Haya, huyu mtoto wa Mudi kosa la kumrushia machupa. Golikipa je, wangemuumiza kichwa siku ile? Maana hiyo inasema umemrushia chupa, sasa huwezi kujua mle kwa sababu siku ile machupa yale alikuwa na maji yenyewe alikuwa blue. Sasa kama zingekuwa nini wanaita nini nini hizi zinazoyeyusha vyuma hizi nini wanaita nini? Nini hizi nini hizi wanazoyeyusha sijui nani sijui wanaita sijui zinazoyeyusha vyuma hivi.
Watazijua.
Je, vingemzuru vile nani vile vimiminikia vile. Kwa hiyo hawa bodi ya ligi na TFF ili ifikie kipindi wao wanajitathmini, wakitaka kunyonga, yani wawe kama msumeno ukate huku na huku. Huku kwa Yanga mifaini kibao. Huku au kwa sababu ile timu au ile timu kwa sababu ni nani wanasema watoto yatima hawana pesa.
Kwani?
Maana watoto wa Mudi akipigwa faini hela ndefu, baba vitaanza kukaa vikao hapa, anadaiwa lazima babu awepo, mjomba awepo, dada awepo, bibi awepo, shangazi awepo, ndio pesa iweze kutoka. Ila mimi naweza nikaona wako sahihi, kwa sababu wale watoto mpaka sasa hivi majukumu waliokuwa nao ni makubwa, kwa sababu ukiwapiga mahela mengi wachezaji wenyewe wanadai mshahara pale. Sasa wakaona bora tuwapige faini ndogo ndogo.
Ni mshahara dai.
Wachezaji akina Kapombe wewe hujasikia za ndani, nasikia anagoma hata kwenda kucheza kwenye mchezo wa kesho kutwa hapa. Sasa kapiga mahesabu kama akina Kapombe akina wanadai, akina Mwalimu wanadai. Je, wakipigwa milioni 200 hapo itakuwaje sasa? Ina maana unakuwa mzigo juu ya mzigo. Kwa hiyo ndio maana wamepigwa milioni 5. Sasa hii milioni 5 angepigwa ili mradi kumkomoa, Tena wasingeishia kwenye pesa, wangewafungia hata uwanjani, wasingekanyaga mpaka mechi 5 zote ziishe hizi. Tena ingewezekana wafungiwe hata milele, kwa sababu mmoja kati ya mashabiki watukutu watoto wa Modi namba 1, kung'oa viti wao, kurusha machupa wao. Sasa naambie siku watoto wa Mudi, yaani ukizungumzia toto tukutu Tanzania hii, mtoto wa Mudi namba 1, tena sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, mitoto mitukutu, mitoto ya Mudi, sio unaelewana?
Hao watukutu kweli? Ndio.
Sasa mimi nashangaa unakwenda, yaani kama kwa tuku tumepigwa milioni ngapi? Milioni 5. Nikiongea na rafiki zangu wala kina Ale Nilimwa Benedicto Lota Santa Mayala Mayunga Leonard Zona pamoja kina Nashi kule. Hiyo pesa mbona anatoa mtu mmoja katika hiyo miamba hiyo kaka? Sema sasa shida ya watoto wa Mudi sasa, Mungu wangu. Kama mtu anashindwa kununua tu nani Liza ananunua tata, je, utaweza wapigwe milioni 200 hapo unafikiri ingekuwaje sasa?
Kwa bodi ya ligi ama TFF walijua hilo?
Walijua mapema kwa sababu pale tayari washajitafakari, na hiyo yote wamevumba vumba tu, hiyo hela yenyewe inaweza sitolewe, ila hii ya kwetu sisi ya mashabiki wale waliofungiwa ndio ile inaonekana ndio wameing'ang'ania zaidi huko, wamekwenda kama wanakwambia bodi ya ligi wakati wanatoa zile hukumu wamejifanya amefichama kwenye shamba la karanga. Sasa mimi sijawahi kuona mtu anasema amefichama kwenye shamba la karanga. Kwa hiyo hawa nani hawa bodi ya ligi sijajua wangekuwa kule kwetu Iringa kule, afu maamuzi yanakwenda kutokea ya zile faini, ningesema hawa bodi ya ligi wakati wanakwenda kutoa ile nani ile hukumu ile tayari washapiga mkangafu. Maana ukishapigwa mkangafu unataja pesa unayoijua wewe, kumbe hela ndogo.
Mkangafu ndo nini?
Ulanzi huo lolala huo. Hiyo unajua ulanzi ukishalala unaitwa mkangafu. Sasa unaweza kukuta wale bodi ya ligi siku wakati wanataka kutoa ile hukumu ile, tayari washapiga rubisa pale au washapiga mkangafu pale. Kwa hiyo anakwenda kutamka pesa, wao wanaona nyingi, kumbe hela ndogo. Wewe milioni 5, milioni 5. Wewe tukio ulilofanya ukiunganishwa kwa watoto mudu unapata yani tukio moja, lakini ukiunganisha unapata matukio 10. Ball boys wenyewe wale pale itakuwa na wenyewe wapigwe faini, wafungiwe kabisa, si wasio wanaokota mipira tena.
Wale watoto.
Kwa sababu wale walikuwa wanatumwa na watoto wa Mudi, kwani ball boys yani hawezi kwenda kufanya kitu bila kuambiwa. Ball boys waliambiwa na watoto wa Mudi, fanyeni hiki, fanyeni hiki, mumtoe mchezoni huyo nani golikipa huyo, maana alishaona hali mbaya, ulimi huu mtoto wa Mudi.
Ina maana walitumwa.
Mtoto wa Mudi kapelekwa pira Winome na Dodoma Jiji, ulimi huu umemtoka mpaka anaburuza chini pale. Ndio mwisho siku wale ball boys wale baada ya kuokota mipira wanaenda kumzonga zonga nani golikipa, wanamtoa mchezoni pale.
Kwa kupewa faini ndogo unataka kuniambia kwamba bodi ya ligi wana uhusiano na Simba?
Ayayaya, tena wale waliokaa kwenye kile kikao cha juzi wanatoa ile hukumu. Yaani pale kwa mfano ndo unaenda pap, alafu unaambia jamani, kabla mjatoka nataka tuwasache mfukoni. Baba wote unawakuta na kadi za wanachama za watoto wa Mudi wote wale. Kwa sababu unaona kabisa kwanza ukiangalia nyuso zao hivi wanavyotoa ile hukumu. Unaona wamekaa kitoto cha kubanga cha kubanga wote watoto wa Mudi. Yaani wale wote waliotoa ile kamati, wote waliokuwa wamekaa kwenye kamati, ukienda kuwasachi mle mle kwenye sura zao, wote wana kadi za wanachama za watoto wa Mudi. Huwezi wewe milioni 5 si swali.
Kwani Simba kadi za wanachama zilitoka?
Watoto wa Mudi.
Si bado?
Si kuna vile vivi nani vile vikadi vile vitokaga miaka hiyo, unaweza kukuta kikadi kimetoka miaka hiyo. Kwanza huku kwa watoto wa Mudi hizo kadi za wanachama zenyewe cha kubanga cha kubanga tu, kwanza ile timu haina wanachama. Sasa kuna kadi zile za miaka hiyo ambao mpaka leo hii hawajalipiwa. Kwa wale wa nani wale wa kamati ya masaa 72 wale ukienda kuwasaji kwenye suruali zao wale hawakosi kadi za wanachama za watoto wa Mudi wale. Yaani mimi nimekwambia ifikie kipindi bodi ya ligi wanajitathmini hivi vilabu vyote vya Tanzania, kwa nini unanyonga upande mmoja upande mmoja unalegeza kaka? Nyonga kote kama kweli wewe una mamlaka yote ya kufungia mashabiki au kupiga faini mashabiki au klabu kuipiga faini, basi nyonga huku na huku. Unanyongaje upande mmoja? Yaani kuku mchinje na kisu huku mnyonge. Haya haiwezekani kaka. Pesa ndogo kaka.
Ukiongelea swala hilo la kunyongana nyongana, watu wanakuwa wakibeza sana kuhusiana na hizi lungu. Ni kwa nini zisingetoka mapema? Muda mrefu umepita, leo hii ligi inataka kuanza ndio rungu ndio vinaanza kutoka. Siku zote ulikuwa unafanya nini bodi ya ligi?
Kaka, mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, kumbe nyewe mjawaelewa bodi ya ligi. Wakati ligi kuu Tanzania bara imesimama, hawawezi kutoa hukumu kwa sababu hakuna mtu anayefikiria kwenda kucheza kwenye mchezo husika. Sasa wao wanachokifanya sasa hivi, unajua wale wanataka wao wanatutoa sisi manani mchezoni.
Mchezeo.
Kwa hiyo wale sasa wanataka wakati ligi inaendelea, baada nyewe mfikirie kwenda kumbufua Mashujaa kule, mwisho wa siku mnaweza kuwafikiria bodi ya ligi. Yaani wakati mnafikiria kamati ya 72 mchezo huu hapa Mashujaa, mnawafikiria kwa nani bodi ya ligi, pam, mmepigika na Mashujaa kule. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaviona afu unavipuuzia. Kama unapata vipaza kama hivi kwa choice, unawapa vipande vyao. Unaambia bodi ya ligi mjifunze kwa nani wale nani wale kafu wale. Wale ndio wanaume sasa.
Bodi ya ligi wanataka kujifunze kafu.
Wajifunze kafu. Sasa vile vidume, ukisikia vidume wandima ndo vile sasa, kwa sababu vinatoa hukumu ambao ukiangalia hivi menda mjini. Baba wale wana umbambamba wale kafu wale kaka. Piga marufuku hakuna kuingia shabiki uwanjani. Kwa hiyo hata hii mitoto ya Modi, piga milioni 200 na marufuku kuingia uwanjani. Baba angenyoka.
Yaani wape faini hiyo? Wape faini hiyo?
Yani piga milioni 200, yani unapiga faini milioni 200 pap.
Tena kesh milioni 200 papa, unapiga marufuku papa, hakuna kuingia mechi tano uwanjani. Baba, watoto wale ngenyoka wale. Lakini hivi milioni 5, yani milioni 5 natoa mtu mmoja, kesho narudia tena. Baba, huruma sio malezi, mtoto mleazo na mleazo na ntupa anapokuwa kaka, mitoto Mudi ile ishazoea mitukutu ile.
Milioni 5 hazitoshi.
Milioni 5, milioni 5 naenda kununua maembe au wewe milioni 5 nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania nimeumia, kwani yani kwanza imenikera milioni 5, yani milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 5. Ah, kaka tuheshimiane kaka, piga lungu la milioni 200 na unawafunge.
Wewe mwenyewe unazo?
Nani? Mimi nikiongea na rafiki zangu wala kina Ale Nilimo Benedicto Loto Alisante Mayala Mayunga Mayunga kula kina Leona Duzo kina Nashi. Ah kaka, hiyo milioni 200 kaka. Watu nakutajia hapa. Watu hao watu nawataja wote wanailiza. Ikienda mbele matairi yake yanarudi nyuma hivi. Wote wanailiza. Wewe biliza shilingi ngapi? Milioni 5 waone aibu kwanza, muone aibu na nyinyi bana. Milioni 5 anaenda kununua maembe au kwanza hiyo milioni 5 toto la Mudi si linaona hela ndogo. Hiyo hela natoa nani? Ambaruti cha kubanga sije iluta natoa je iluta ambayo kwenye mchezo mwingine fanyeni hivyo hivyo kwa sababu wanaona kabisa msimu huu bila kufanya hivyo, bila kumtoa hivi. Kwa mfano wale Dodoma Jiji, unakumbuka kwenye mechi ya kwanza alishonaga kijola kule. Sasa kaona hii mechi bila kumtoa mchezoni bado hii tunashona kijola. Sasa ili tuanze kukaa pale juu inakuwa. Unakumbuka ile mechi yenyewe ilikuwa mbeleko mbeleko tu pale. Kama unakumbukumbu hiyo mechi ilikuwa mbeleko mbeleko kipenalti.